Licha ya mataifa ya magharibi kuendelea kuweka vikwazo kwa nchi ya Urusi, ingawa vikwazo hivyo havikuzaa matunda, orodha ya vikwazo vya Uingereza imetolewa siku ya Jumanne na imezaa vikwazo vipya 10 chini ya vikwazo vilivyoilenga Urusi pamoja na Iran. Katika safu ya vikwazo dhidi ya Urusi, vikwazo vinavyolenga usafiri wa anga vimeongezwa maradufu. Vikwazo hivyo ni pamoja na vile vilivyowekwa dhidi ya kituo cha ndege zisizokuwa na rubani cha 924 kilichopo katika eneo la Kolomna na kituo cha kijeshi kinachotoa amri na mwongozo wa usafiri wa anga kwa ndege za kijeshi. Ofisi ya mambo ya nje mjini Berlin imechapisha taarifa ya pamoja ya Uingereza, Ufaransa na Ujerumani kuhusiana na usambazaji wa makombora ya masafa marefu ya Iran kwa Urusi baada ya mazungumzo mapema jana siku ya Jumanne baina ya mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy. London, Paris na Berlin zimeweka wazi kwa faragha na hadharani kwamba wanachukua hatua mpya na muhimu dhidi ya Iran ikiwa itaendelea na usafirishaji kama huo wa makombora ya masafa marefu. Hata hivyo, ukiachana na kuweka vikwazo hivyo kwa Iran, wameweka vikwazo vingine kwa Urusi. Tutachukua hatua za haraka kufuta makubaliano yetu ya huduma za anga na Iran, ilisema taarifa hiyo. Taarifa hiyo inasema hususan kwamba vikwazo vitawekwa dhidi ya shirika la ndege la Iran, Iran Air, ambalo kwa sasa lina safari moja kwa moja kwenda katika mataifa mfano London. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani pia zinatangaza vikwazo dhidi ya watu binafsi na vyombo vya kisheria vinavyohusika katika mpango wa makombora wa Iran na katika usambazaji wa makombora kwa Urusi. Wakati huo huo, katika mkutano huo na waandishi wa habari mjini London na waziri wa mambo ya nje David Lammy, Blinken alisema kuwa makombora ya masafa marefu kutoka Iran kwenda Urusi yamefanyika. Iran awali ilikanusha hilo. Tulionya Iran hadharani, tulionya Iran kwa faragha, kwa hili itakuwa ni hatari kubwa, na sasa Urusi imepokea shehena ya makombora haya. Gazeti la Washington Post limemnukuu Blinken akizungumza hayo. Bwana Blinken amesema Marekani itatangaza vikwazo vipya dhidi ya Iran ukiacha hivi vilivyotangazwa na nchi ya Uingereza, ikiwa ni pamoja na vile dhidi ya Iran Air kama ilivyofanya Uingereza siku ya Jumanne kujibu usambazaji wa makombora kwa Urusi. Washirika wa Marekani pia wanaandaa vikwazo kwa upande wao. Blinken anatarajia Urusi kuanza kurusha makombora ya Iran nchini Ukraine katika wiki chache zijazo. Hata hivyo, nchi za Magharibi ukiachana na kuweka vikwazo hivi hasa kwa Urusi juu ya shirika lao la ndege, ni wakati ambapo vikwazo hivi vinaziathiri nchi hizo. Kabla ya vita vya Urusi na Ukraine, nchi za Magharibi zilikuwa zikisafiri kuelekea China moja kwa moja kupitia katika anga la nchi ya Urusi, lakini baada ya vita kuanzia mwaka 2022, nchi za Magharibi zimeongeza gharama zaidi za kufanya usafirishaji kwa njia ya anga, kwani zinashindwa kupita katika anga la nchi ya Urusi, hasa baada ya Urusi yenyewe kuweka vikwazo kwa mataifa hayo kwamba haitaruhusu ndege zao kupita moja kwa moja katika anga lake. Hii imekuwa ni athari kubwa kwa mataifa hayo, lakini pia imekuwa na athari kwa kiasi fulani kwa taifa la Urusi. Lakini wachambuzi wa mambo hasa wale wa kiuchumi wanaona mataifa hayo katika kuweka vikwazo na sasa hivi wanavyoviongeza hivi vya Iran kutasababisha uchumi wa mataifa hayo kushuka kwa kiasi kikubwa, kwani moja kati ya maeneo ambayo mataifa hayo yanategemea ni pamoja na mataifa makubwa likiwemo taifa la Iran pamoja na Urusi, lakini na washirika wa mataifa ya Urusi ambayo ni China. Nchi za Magharibi zinajaribu kuendelea na ushirikiano na Uchina, lakini zikishawishi China kuachana na ushirika wake na Urusi ili tu nchi hiyo isiweze kushinda vita vyake huko nchini Ukraine. Lakini ushirika wa China na Urusi ni ushirika wa siku nyingi, ni ushirika ambao hauwezi kuvunjika kirahisi rahisi kama ambavyo watu wa Magharibi wanataka. Wakati huu ushirika unazidi kuongezeka, si ule tu wa Urusi na China, lakini ni ushirika ulioliongeza taifa la Iran ambalo lenyewe pia limewekewa vikwazo. Lakini wakati huu wanashindwa kuiwekea vikwazo China kwa sababu ni taifa lililokuwa kiuchumi zaidi, pengine kuyashinda mataifa yao, lakini pia ni taifa ambalo kwa namna moja ama nyingine wanalitegemea.
China imewekeza kwa kiasi kikubwa katika mataifa mengine ya Ulaya ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na mataifa mengine katika nchi za kimagharibi, na inaelezwa kwamba pengine wanashindwa kuzungumza moja kwa moja katika kuiwekea vikwazo China kutokana na namna ilivyowekeza kwenye mataifa yao na hizo nchi zilivyowekeza katika taifa hilo la Uchina. Katika mzozo kati ya China na Marekani, mataifa ya magharibi yanashindwa kuingilia na sababu kubwa ni kama ambavyo tumeeleza. Hata hivyo, wanashindwa ni namna gani ya kufanya juu ya kuvunja ushirika kati ya China pamoja na Urusi. Mtazamaji, una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adamu Hussein.